Nashukuru mchungaji pamoja na baraza yote ya kanisa ya WTMC Pake Etamu, na pamoja na ile nimefikisha salamu. Nilipotoka nyumbani nilizungumza na mke wangu ambaye amekuwa pale Kampala, na alisema ya kwamba nisalimie watoto wote wa Etamu. Kwa majina nimeitwa kwa jina la Olivier Badere Josue. Nimekuwa baba wa mke mmoja pamoja na watoto wanne. Na waza yale yanatosha. Mimi ni mtoto wa nyumbani. Unaponiona mali hapa, niko mtoto wa nyumbani. Tusome Zaburi, hatuna muda ya kupoteza. Tunaenda soma Zaburi sura 22 na mstari wake wa 3. Tunaanza kwa mstari wa kwanza hadi wa 3. Tusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wangu, Mungu wangu, mbone umeniacha? Mbone u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini haunijibu, na wakati wa usiku lakini sipate raha. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Amena. Tuombe Mungu. Baba Mungu, muda huu ni muda wako. Mimi ni mwanadamu, unitumie kama utakavyo. Bariki pia mkutano, nipe maneno nitasema mbele ya kundi hii. Niwe tu chombo, nawe parapanda unene ndani mwangu. Roho Mtakatifu atembee na nguvu za wachawi za walozi zishindwe. Ni kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Amena. Tunakuwa na somo ambayo tutazungumuza kwa mchana wa leo, ambayo inasema baada ya jangwa kuna baraka kubwa. Patia mwenzako mkono, mwambie baada ya jangwa kuna baraka kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ambapo tumesoma kwa kitabu cha Zaburi. Zaburi imeandikwa na Daudi na waandishi wengine, lakini Daudi ndiye ameandika zaidi sana.
Mungu ndio anapana heshima. Unaweza saraulika leo, lakini kesho kuna heshima Mungu atakupa. Gideoni alikuwa anasaraulika, lakini Mungu amemchagula.
Mungu anamwambia shujaa. Gideoni alishangala jina ya ushujaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Betlehemu ilikuwa mji ilikuwa inasaraulika.
Betlehemu ilikuwa inasaraulika, lakini ni pale ndiko kulitokea mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Sikia,
Biblia inasema hivi, ikafika sasa wakati moja wakawa na vita Filistini na Waisraeli, Wafilistini na Waisraeli. Na katika Wafilistini kulikuwa shujaa mmoja ambaye anaitwa Goliati. Huyu Goliati watu walimuogopa, watu walitetemeka juu ya Goliati.
Biblia inasema Waisraeli walikosa mtu ambaye anaweza kupigana vita, kwa sababu Goliati walimuogopa, alikuwa ni jemedari wa vita. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amena.
Lakini Daudi wakati anafika kubebea ndugu zake chakula, Biblia inasema hivi, Daudi anakuta Goliati iko anatukana Mungu na mfalme wa Israeli, na hakuna mtu mwenye anajitolea ili apate kumpiganisha.
Daudi akasirika ndani mwake.
Daudi alijua ndani mwake ana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikwambie, uko na Mungu, usiogope. Hata ungeliona jeshi linajipanga, jua ya kwamba una Mungu, kwa sababu Mungu wetu anaweza mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen. Daudi anafika pale, anasema ya kwamba mie niko tayari kupigana na ujamaa. Daudi anakumbuka namna gani Mungu alimsaidia kaua tubu, Mungu alimsaidia kaua simba, akajua ya kwamba Mungu aliyemsaidia kwa wakati ule kumbi atamsaidia na kwa Goliati. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini twende haraka tuseme hivi, Biblia inasema Daudi walipoanza pigana na Goliati, Daudi akashinda Goliati. Na aliposhinda Goliati ikawa furaha kubwa kwa Waisraeli, mpaka wamama wakaanza imba ya kwamba Daudi anaua 10,000, lakini Sauli anaua 1,000.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Acha wakudharau leo, kungali siku watakuimbia nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen.
Sasa mfalme Sauli akasirika, akasema enjo tu pananishusha, banaimba ya kwamba Daudi yeye anaua timu ile, lakini mie niliua tu mile.
Ndani ya mfalme mkakuwa chuki. Unajua watu wakubwa wapende wawashushe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wakubwa wapende wawashushe.
Pale pale kukawa conflict ya mfalme Sauli pamoja na Daudi. Kwa wakati ule Sauli akaanza kutamani amuue Daudi, lakini Daudi akaanza ishi maisha ya kukimbia katika jangwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Periode ile Daudi akaanza ishi maisha ya mateso ambayo tunaisha maisha ya jangwa.
Wakati nasema somo yetu ni baada ya jangwa kuna baraka. Sijui kama humu kwa mwenye alishafika mjangwa. Nawaza kuna mtu alishafika mjangwa.
Maisha ya jangwa ni maisha ya hatari. Ndani ya jangwa hakuna maji, wala hakuna mimea, wala hakuna nyama.
Ni maisha ya tabu zaidi sana.
Lakini tukienda katika ulimwengu wa kiroho, niseme jangwa ni nini? Jangwa ni wakati wa ziki kubwa. Jangwa ni kipindi kizito ambacho mtu anapitiamo ili afikie baraka za Mungu.
Sijui kama niliweka vizuri. Nasema jangwa ni kipindi kia majaribu, ni kipindi kia mateso, ni kipindi kigumu ambayo mtu anapitiaka ili afikie baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa Daudi, Biblia inasema alipopitia jangwa, aliishi maisha ya mateso, maisha ya kulia. Ndio sasa akaandika hii Zaburi ya 22 ambayo tunasoma pale. Utaona Daudi iko nalia, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona uko mbali na mie? Nalia usiku kama vile mchana, haunijibu.
Daudi anaanza fanya nini? Anaandika hii Zaburi ya 22 pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Daudi amepitia jangwa kubwa, wanadamu wote wanamuacha na Mungu pia ananyamaza kimya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hakuna kipindi kibaya dunia sa vile kipindi cha jangwa. Uisikilie tu mbali na isikufikie. Wakati unapita mkipindi ya jangwa, batu yote batakuasha mudunia, barafiki bote batakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Na waza bene balishafikia jangwa bataona ile picha. Leo batu bako banafika kwako na uko na barafiki ni kwa sababu hawayapitia jangwa. Mujangwa mtu anabakia ye peke. Mujangwa utaomba Mungu na Mungu atabakia kimya. Wakati wa jangwa unaweza fanya mafungo lakini hautajibiliwa. Utaomba Mungu na Mungu atabakia kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata Yesu naye alipitia jangwa. Wakati Yesu walimkamata, batu yote wakaacha Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati walipoacha Yesu, Biblia inasema Yesu akabaki yeye peke. Ukikumbuka maisha pale mbele utaona Yesu alikuwa anatembea na umati wa watu, lakini wakati wa jangwa watu wote wakamwacha. Jina la Bwana libarikiwe. Banafunzi bote bakakimbia. Pilato anauliza tufungule nani? Batu yote wakasema Baraba ifunguliwe, Yesu asulubiwe. Mujangwa batu yote batakuacha. Mujangwa utakosa hata pesa ya kulipia watoto masomo. Ile nguo mbili yote itaisha, ile kiato itaisha. Wakati wa jangwa ni wakati wa kulia, ni muda ya kuomboleza. Njoto na mtu anabakiana na kiato moya, na ile kiato moya ilishakuwa ya lupaye lupengo kutalo. Ayona mtu anavala bukare iko ya lupengo talo ilishaisha. Unabakiana kikwembe moya ya changa changa. Unajua zamani njo kulikuwa ibikwembe wanaita bichanga changa, kipande ya sipere, kipande waxi, kipande ya zilipendwa, zote unachangisha zinakuwa ni kikwembe. Wakati wa jangwa, wakati wa jangwa hata shemiza itaisha. Utajikuta shemiza zote zinapasuka hapa kukolo. Muda wa jangwa, muda wa jangwa, hata mwenye kusemeako atakusemea. Wakati wa jangwa hata wanja mkubwa mfamie hata kulomba shauri. Utasikia tu habari kama walifanya reunion, me wewe kukuita. Nani atakuita na uko mjangwa? Mungu atusaidie sana. Wakati wa jangwa kila kitu kitaisha, pesa zitaisha, watu watakusiaki, kila mmoja atakusema kama vile anapenda. Wakati wa jangwa utamaliza mafungo, unafungulia kumuogo, utakuwa uko naimba na uko najiuliza, kali kesho watoto tena bana bafukuza, kali leo hakuna vya kukula. Njono na mtu iko naimba wala iko naomba machozi na mwangika, unawaza iko kiro, kumbe iko na waza maisha, kumbe iko na waza namna gani anateseka. Njono na wakati anaomba machozi tu ndio yanamwangika. Mungu atusaidie sana. Jangwa ni kipindi kigumu sana. Unajua wakati Ayubu alipitia jangwa, ukisoma pale kwa Ayubu sura 3 mstari wa 3, utaona Ayubu yeye kwanza ye akalaani siku alizaliwa. Wakati anajikuta mali yote inaisha, watoto wote wanakufa, mpaka Ayubu anasema hivi, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi na ule usiku uliosema mtoto amezaliwa. Ni kipindi kizito. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Tuseme hivi kanisa,
hauwezi pikia baraka za Mungu na uyapita katika jangwa. Watu wengi panawazia pia Mungu, mtu anavipata kwa urahisi. Ukisoma Biblia tangia mwanzo mpaka mwisho, utaona wale wote ambao Mungu aliinua walipita katika jangwa kwanza.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasema wale wote wene Mungu aliinua balipitia kwanza jangwa.
Hauwezi fikia katika ahadi na ukupitia katika jangwa. Mungu anaweza sema atakubariki, lakini mbele ufikie baraka itabidi upitie kwanza mateso.
Acha nikupe mfano ndani ya Biblia. Unajua Yusufu baba yake ni Yakobo, na huyu Yusufu wakati alipokuwa mtoto
alikuwa na ahadi za Mungu, na miongoni ya ahadi alikuwa anajua ya kwamba kungali siku Mungu atamuinua.
Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini Yusufu akufikiria ahadi na atapitia katika jangwa.
Sikia jangwa za Yusufu.
Jangwa ya kwanza ya Yusufu, Yusufu ndugu zake bakamusirikia, bakamuuzisha katika Misri.
Jangwa ya kwanza.
Jangwa ya pili ya Yusufu, Yusufu kule Misri, bibi ya Potifari akapenda amjaribie,
lakini Yusufu akashinda majaribu.
Jangwa ya tatu, Yusufu wanamtupa katika gereza,
lakini Yusufu iko na nini?
Iko na ahadi za Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yusufu atafikiria ahadi wala baraka na yapita katika jangwa.
Yusufu anachoka, anajiuliza, sike Mungu alisema kweli
wala ye? Bwana niko mtu wa ahadi, onele mandoto yote nilikuwa nalota me Bwana naanza pitia mateso. Baada ya jangwa
Mungu akainua Yusufu. Yusufu akakuwa premier ministre. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen.
Umwene tunazungumza habari yake Daudi. Daudi amepakwa mafuta, lakini Daudi anaanza maisha ya mateso. Daudi anaanza maisha ya souffrance.
Ingawa tayari anafanya nini? Amekwisha pagaliwa mafuta. Biblia nasema lakini baada ya jangwa Daudi akawa mfalme wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe.
Mfano ya tatu, Mungu anaita Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, batoto yako ni kama vile mchanga wa bahari.
Baada ya ile hadi Ibrahimu akaanza pitia mateso,
kuzala ikashindikana, ingani mtu wa ahadi. Lakini baada ya miaka 100 wama Ibrahimu alipoeneza miaka 100, pale pale Biblia inasema ya kwamba Sara akakuwa mimba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ni kusema nini? Ahadi inaweza kawa, lakini itafikiria. Mungu anaweza sema atakubariki, lakini sharti kwanza upitie mateso, kwa maana nyuma ya mateso ndio muko zile baraka zako. Jina la Bwana libarikiwe.
Acha tuone mambo saba ambayo itatusaidia wakati tunapokuwa katika jangwa.
Kila mtu ana jangwa yake. Tunaweza kuwa tuko kanisani lakini tuko tofauti. Shida zangu haiko ndio shida zako. Shida za mama Kajene, mama kiongozi, haiko ndio shida za mama mchungaji. Shida zangu haiko ndio shida za evangeliste Mshaga. Kila mtu ana mateso yake, kila mtu ana jangwa yake.
Yawezekana we jangwa yako
Inatokana na mume wako anakusumbua, ulishaomba iwezekane. Yawezekana we ni maisha ya kupanga, loba kufukuza munyumba, kesho jiuliza utaenda wapi. Yawezekana we ni maisha ya ukosefu. Kila mtu ana jangwa yake, kila mtu ana shida yake, lakini lengo ya somo hii ni kukuambia ya kwamba baada ya ile mateso
kuna baraka ambazo Mungu amekuandalia.
Kitu cha kwanza kitakusaidia katika jangwa
ni kuchunga muda wa Bwana. Kanisa tuseme kuchunga muda wa Bwana. Haleluya.
Kuchunga muda wa Bwana. Mungu anatembea kwa wakati. Hawezi shurutisha Mungu afanye kitu kiene cha kupangilia. Kiene kinaua kanisa ya leo ni kwa sababu batu ya leo biko mbio mbio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bangapi biko wanaenda mu mapyumba ya maombi ni kwa sababu hawakuchunga muda wa Bwana. Mungu namuacha hapa, unaenda mtafutia mwesanse. Mungu namuacha hapa, unaenda mtafutia kuma milima.
Shida kutokuchunga muda wa Bwana.
Najua umekuwa na mahati za Mungu, najua Mungu amesema neno juu yako, lakini kitu moja, vumilia mateso, kwa sababu baada ya muda wa Bwana utakapofika, Mungu atatenda miujiza katika maisha yako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Aika wakati Daudi alipakwa mafuta, njo Daudi alikuwa mfalme.
Sikia, Daudi alichunga muda wa Bwana.
Aika wakati Yusufu analota ndoto, njo anakuwa premier ministre. Miaka ilipita, mateso ilipita, lakini ahadi ilifika tu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu anaheshimiaka maneno aliyoyasema kupita jina yake. Kama Mungu alisemaka juu ya maisha yako, ayo hautakufa na yatimilika.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Yohana sura 2 mstari wa 4, Jean 4,
utaona siku moja Yesu wako katika karamu pale Kana. Kwa bahati mbaya divai ikaisha.
Na wakati divai inaisha, bakienda mwambia Yesu divai inaisha.
Yesu anabambia neno nzuri pale, aseme mama yake wakati anamwambia habari, Yesu akamjibia kwamba mama, kuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijafika bado.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu anatembea kwa wakati wake. Mungu anatembea kwa saa yake. Mungu anatembea na mipangilio yake.
Leo Bakristo ya siku ya leo abiko tena navumilia kidogo tu alishavunjika moyo,
kidogo tu Bwana Mungu anakawa. Njoo na kuko mtu hapa mwenye anajua kila nafasi kuko chumba ya maombi. Kuko mtu hapa anajua kila nafasi kwene kuko maombi. Kazi yake tu ni kurangaranga.
Wakati wa Bwana uyafika, usitoke hapa Yerusalemu. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme hivi,
mukila kitu usikuwe mbio mbio. Kama Mungu alisemaka utakuwa president wa korale, utakuwa tuae.
Hapana kupiganisha mweneko kiongozi wa korale useme uingie juu Mungu alisema utakuwa president wa korale.
Kama Mungu alisemaka utakuwa president wa nchi, ungali utakuwa tu.
Muda wa Bwana ikifika, hata ukupostile batu tu watakuchagula kama Mungu tu alisemaka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Lonjo watu wako wanadanganywa na unabii, bali kutabiria wakasema utakuwa kiongozi. Ndio sasa pale unasema si niko na unabii, acha nifanye nini? Acha nikuwe kiongozi. Bali kutabiria wakasema utakuwa mchungaji. Kesho nafungula kanisa, unasema si nilipata mjumbe, si bali nitabiria. Eske ni wakati wa Bwana ule unafika wala je? Kwa kila kitu ni mzuri kuuliza Mungu wakati wake.
Jambo ya pili yenye kusaidia katika jangwa ni kulinda imani. Kanisa tuseme kulinda imani. Haleluya.
Kulinda imani itakusaidia katika jangwa. Watu wengi wanapokuwa katika mateso wanashindwa kulinda imani. Leo tunaona watumishi wengi juu ya maisha ya njala wanatevia misio ya Mungu.
Watumishi wengi,
mbele ulikuwa mtumishi mzuri, lakini juu ya njala unatevia misio ya Mungu.
Siloko unaona mtumishi ukimwalika ubiri, maana anajua mtamfungia sadaka kubwa yale yako,
maana anajua utamfungia sadaka mingi. Yeye anasahau ya kwamba kitu cha maana lile ambalo alipanda ndani ya watu, lakini yeye anaangalia faida zake.
Wengi walishadevie mission.
Mungu anakuita ukeme na kuonya, wewe unaenda sema baraka.
Juu najua pale ndio natoshaka vere ya sukari,
pale ndio natoshaka na mai ya bunga.
Ulisha devie mission.
Baombaji bengi ama baombezi bengi balisha devie mission ya Mungu. Makanisa mingi ama wachungaji wengi walisha devie mission ya Mungu.
Kuko wengine kanisa ukienda fundisha banakuuliza nini njoo utahubiri. Ukileta mahubiri ya mbingu ya kukemea zambi abata kupanga,
lakini ukifundisha maneno ya baraka pale wanafurahi na wanakuongezea ingine wiki. Hawapendi waonye watu ili watu wasikimbie ndani ya kanisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini asante kwa kanisa hii yetu ya Itamu, kwa sababu ni kanisa miongoni ya makanisa ambao ngali wanakemea dhambi. Mungu abariki wachungaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Maisha ilituma watu wengi wanaacha Yesu. Utaona dada mwimbaji chutu ya kukosa mafuta anapata igarso kumuzia glycerine,
ndio wanaanza kuwa natoka naye.
Saa yote le garso muite, saa yote le garso amucheze kumwili. Meti masho tamuona anaanza imbisha hapa sifa na mabudu.
Kubali ukose juu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Jangwe stumo unakosa imani, unatoka katika imani. Esther aliheshimia huo Esther wa Biblia, alilinda imani yake. Maisha ambayo aliishi kwa Mordekai ilikuwa ni magumu, lakini alivumilia kwa sababu alijua ya kwamba nitavumilia nilinde imani yangu.
Nyuma pale Mungu alijidhihirisha kule mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Juu ya Yesu kubali mateso, juu ya Yesu kubali souffrance, kwa sababu baada ya mateso baraka iko pale mbele. Kuna mengine ambayo sisi wa Kristo hatuwezi kufanya. Haitawezekana we Mkristo uikale mnganda uanze tumia sikre pamoja na walevi. Maisha yetu munapashwa kwa limite.
Kwa mtu mmoja niliona nikamshauria, alikuwa anatumika motele, Na kazi ya kuservire mapombe na kadhalika. Akaniambia sasa pastere, bitakuwa sasa nikiacha hii kazi na njoo naweka watoto yangu.
Nikamwambia uache, kama utakufa na njala ukufe tu na njala. Mungu anajua ya kwamba ni juu ya imani yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Maisha isitume tunaacha Yesu.
Kuna mwingine naye kishaenea disete anaanza sema bongo msoko.
Bacha si niseme basi bongo,
Mungu anajua kama siyauzisha batoto watanilalia na njala. Nguo yenyewe lilangula $5, anaanza sema lilangula $10.
Niko na iko seko na butu kilia $10 njo nililangula,
ijapokuwa lilangula $5. Ukimshauri anasema basi
nilijiuliza nifanye na nona siapata tanama na tunaingia 18 soko inaanza isha.
Kubali tu baki mwaminifu, isitume unaacha imani. Mungu atashughulika katika njia zingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Wengi wanaishi maisha mateso.
Katika maisha mateso usiache Yesu. Leo watu wengi wako naenda kwa brika juu ya krize, anajikuta alishafanya njia zote apate pesa. Ndio sasa unaona anaanza enda kwa brika, pengine biko na itilize mairisi juu maisha ya jangwa, pengine bako na itilize madawa.
Unaona nenda msoko sana, nenda msoko anaanza fanya vitu vya kilozi. Alibeba bumai mchupa akaweka mo chumvi, anaanza mwangia kumeza, anaanza mwangia kumeza. Mungu atusaidie sana. Twende haraka. Jambo ya tatu, wakati unapokuwa katika jangwa,
kia tatu kitakusaidia ni kuomba kwa bidii. Kanisa tuseme kuomba kwa bidii.
Hapa sasa ndio shida.
Utaona mtu ndio anajua probleme yake, shida yake, lakini umwambie kiemu maombi hautamuona.
Jana tulikuwa mafungo hapa siku ya tano, me atujue wapi ndio watu walienda. Tunashangala kuona kanisa
inajaa, lakini wakati ya maombi kila mtu anakimbia. Na wewe anajua probleme yako, na wewe anajua shida yako. Jua nini bene biko mchangwa, njoo kuombe na bashindaka.
Njoo swali tujiulize.
Ijapokuwa pengine bene Mungu anabariki, uko naona banakia na magari banaziacha, banaomba Mungu, banalilia Mungu, na bana njoo wanahitaji ya nini, njoo watakula nini, njoo watavala. Kuko mwingine ukimwambia ya abudu, yeye anaweza tachafuka.
Iko na abudu saa weze saa pendi, rangi sitoke kumulomo, nguo yake itachafuka.
Ijapokuwa pene banavala viatu ya $100, veste za $150, banalala chini, banapiga magoti.
Mimi navala zilipendwa nisichafuke.
Sasa nani atakulilia usipojililia wewe? Wewe unajua probleme yako, wewe unajua shida yako. Bene banavala masipera biko na ikala nazo chini, banasifu na kuabudu.
Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Kuomba kwa bidii, kwa maana Yesu anasema tumkumbushe. Anajua jangwa, anajua mateso yako, lakini anasema munikumbushe.
Jina la Bwana libarikiwe. Jambo ya ina, twende haraka tumalize.
Usiwe mtu.
Wale ambao wako naandika, sikupana verse kwa ile ya kwanza, andika tu Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 44. Ile kuomba kwa bidii tunasema andika Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 44 mpaka kushuka. Utaona pale namna gani mtumishi wa Mungu alivyoshuka Ili aombe mvula inyeshe. Aliomba kwa bidii, alishuka ya kwanza, alishuka ya pili, lakini ilipofika mara saba ndipo umande wa mvula ukakuja, majira ikaribika. Naona pashwa omba kwa bidii. Hata uliomba jana, omba leo, omba kesho. Wakati tuko mtunia, tunapashwa omba saa yote, muda wote. Hata Yesu naliombaka. Ya ine, usiwe mtu wa kulaumu watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Usiwe mtu wa kulaumu watu wengine. Ni shida yako njoko nayo. Kuko Bakristu bengi ni watu bakulaumu laumu. Wakati uko mchango, bwana, ile ni kikombe yako, uikule wepe, acha buiwai. Oh, fulani afike tena kwangu, maana unasababu kama uko mchangwa. Mtu anapokuwa mchangwa, Mungu anafanyia watu wote wanakuwa tistre, wanamuacha. Watu mzuri kuliko Yesu mwenyewe aliachaka. Mchangwa hata mapasteri habatafika kwako. Utagonjwa, korali haitakia kuangalia. Acha buyuwa kulaumu laumu. Ona ninaanza toka mwa ile korale, hii kanisa ikenitembelea.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kuko mtu tu akipiga kwake nyama,
wewe unaanza sirika yako, basi hapa wanaanza jionesha kama bonjo wanauza tu mbuzi. Haife kukuwa mtu akulaumu laumu.
Ni jangwa yako, acha ikuishie sa vile serumu. Mwenzangu ya Mungu alishamupitisha mwa ile jangwa, nawe familia yako hawa wene biko manyumba na manyumba zikubwa za etage, ukiwauliza maisha yabo batakwambia gisi waliteseka kwanza, njo bafikirie pale.
Bamwa wanaenda kule mapureka,
banabeba machumvi, banabanyanganya, abakukata tamaa, njo leo mu banainuliwa sasa, banajenga hizi nyumba zikubwa zikubwa.
Nawe kesho, jina la Bwana libarikiwe. Amen, amina. Mtu tu anatembea na gari yake, unasema fulani alishajiwazia,
ananiona hata ashimamishe gari, ananirushia mai. Wewe usiwe mtu wa kulaumu laumu. Mwenzako akivala nguo ya bie, acha yake atembee mkanisa, atembee na mafiere, atoe sadaka zake.
Hapana kunyotana, one sana za tembea na mafiere,
one viatu yake ya yulu, bwana vitamwangusha. Muwe watu wa kufurahia baraka za penzenyu. Kuko tada akifanya ndoa, penzabo banasirika, bali anatuangalia gisi tu
alirembua,
biko tunaangalia vibaya, njoo baandike.
Si unaona gisi alikuwa anashikomporte,
bora alikuwa anatembea mubaya,
maraka bado lushungi
kama lilutosha wapi, kama ile veste anavala, muya mzima anaweza vala ile veste na njoo tena alivala mfete. Maana jutu ya critique njoo unakuya mbele. Mungu akubariki, furahia baraka za mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenzako akitembea gari, furahia useme na mie kesho nitapata. Mwenzako akiuza nyumba, furahia useme na mie kesho nitauza. Mwenzako akiuzisha msoko, furahia useme
ingawa siuzishe leo, na mie kesho nitauzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mchango watu yote watakuacha.
Ukiangalia habari za Yohana,
yeye alianza laumu laumu. Inaandikiwa pale kwa Mathayo sura 11 mstari wa kwanza.
Yohana iko mgereza, lakini Yesu akufika pale kumwangalia.
Sasa iko najiuliza vraiment, hata Yesu naye ana upendo vraiment.
Shine tuko mhuduma, kisha mwenzao siku ngapi bananifunga, mimi akuja kuniangalia.
Mjanga watu yote watakuacha.
Biblia inasema Yohana akatuma wanafunzi Akawaambia, muende muulize Yesu kama njoo ule, wala tuangalie mwingine, wala tutarajie mwingine.
Unajua hapa mara mingi nashangala na Yohana.
Yohana njoo anatabiri juu ya Yesu, anasema mweneko nyuma yangu sina uwezo wa kufanya nini, wa kufunga lase yake. Wakati anambatiza anamshuhudia, anasema njoo huyo. Kisha nyuma anaanza uliza, anaambia wanafunzi, mwende muulize kama ni Yesu, wala tutarajie mwingine.
Wanafunzi wa Yohana banafika kwa Yesu,
banamwambia Yesu, Yohana anatutuma tu aseme kama njoo Yesu, wala tutarajie mwingine. Yesu anawaambia mwende mwambie Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, na injili inaendelea. Hata huko mgereza injili tu inaendelea. Wakati wa jangwa
batu yote watakuacha, lakini nini? Kula tu jangwa yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Ya tano tunaenda malizia, kumbusha Mungu. Mjangwa ukumbusha Mungu. Unapokuwa mjangwa ni mzuri sana kumbusha Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Utakumbusha Mungu vyenye ulishafanya vizuri, vyenye ulishafanya, hapana vibaya. Kuko watu mu kanisa hawezi kuwa na kitu kene atakumbushia kwa Mungu.
Au yaletata pendo mkanisa.
Kuko mtu mwenye tapwi kanisa nafika hapa, yeye atoa tati dolari yake. Sasa nini njoo utakumbushia Mungu?
Jina la Bwana libarikiwe.
Wakati wa jangwa njoo utakumbusha Mungu vyote ulishafanya ndani ya kanisa.
Nilitoa mikrofone,
nilitoa beni moya mchanga, nilitoa saki moya ya sima, nilitoa linjanja moya, makontribution za kanisa sikosaki. Bila njoo utakumbusha Mungu.
Kanisa la Itamu, tuwe watu ambao tunajua toa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na ile na bafelicite, naona mnajitoa sana kabisa.
Hata kule Kampala bako wanabashuhudia. Nasema hata kule Kampala
kule kwa watoto wengi walitokea kuchumvi, vraiment wanasema vraiment kanisa Itamu inajikaza, inajikaza kabisa.
Kwa sababu nilishangala hapa jana naenda Kampala kurudia ninakuta hii jengo.
Muko nguvu sana.
Nilikuwa nilishakuwa découragé ile zamani,
najiuliza hii kazi iko hapa bitakuwa eh? Sinjole wakati zamani nilikuwa hapa na nikafanyisha utoaji na mimi nikatoa ka dolare kangu, mnakumbuka? Na niko naambia Pastor Kabidi, sasa siwazie kama mtaweza hii jengo.
Lakini kama nimefika mahali hapa nakuta jengo inafanya nini? Inapanuka. Vraiment ndani mwangu nasikia furaha kubwa.
Na tayari nishatumia bibi yangu foto, natumia baigide, nasema mnaona kazi yenyewe watu walishafanya, na wengine wote watoto ya chumvi bene biko sehemu zote Uganda na nchi zingine.
Sasa ni kusema nini? Biene munafanya njoo mtakumbushia Mungu.
Unajua biene nilifanyia chumvi, njoo biene ningali nakumbusha kwa Mungu. Nilitoa juu ya kitu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Na hapa hivi majengo hii mjikaza isiishe na uyatoa zaidi sana, kwa sababu mwa hii majengo njoo muko baraka yako. Mwa hii majengo hapa kama msumari leta, baki sema kitu fulani nakosa leta, kwa sababu pile vyote
nyuma miaka 3 mtaniambia magari njoo zitakuwa na hala pale,
kwa maana Mungu atabariki Wakristo hapa. Mungu atabasabu, Mungu atasababu kazi mlioifanya, atasababu.
Jina la Bwana libarikiwe. Muda wangu inaisha. Haleluya. Acha tuachie hapa. Acha nikwambie kwamba Mungu hatasababu kazi ambayo mnaoifanya.
Mkumbushe Mungu kila leo, mwambie Mungu kumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Msichoke kutoa. Bakiwaambia habari ya sadaka, inafaa mfurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tunabarikiwa wakati tunatoa. Unapokuwa mkipindi, hii pesa yako uliweka hapa, njoo tutakumbusha Mungu. Kumbuka linjanja, kumbuka saki ya sima, kumbuka mchanga, na ni yale njo utakumbusha Mungu. Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Amina. Inamisha kichwa chako tuombe Mungu. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Muda huu ni wakati wa kuchunguza moyo wako. Yawezekana mafundisho hii yanalingana na maisha unapitia. Yawezekana kwa leo unapitia vipindi vikubwa vizito vya maisha ambavyo vinatuma unakata tamaa. Unajiuliza, eske Mungu ananijuaka wala Mungu anijuake? Najua vipindi vile vizito vinatuma mara mingi unaanza acha Mungu, unaanza acha imani, au tumikie tena Mungu kwa nguvu. Ulishakuwa découragé, ulishakuwa déçu. Shimama tukombe Mungu. Sina muda mrefu ya kuita, lakini yawezekana unapitia vipindi vigumu ambavyo vinaweza tuma unaanza toka kwenye lengo. Shimama pale, watumishi wa Mungu tena, ili wapate kukuombea nguvu tele, ili wapate tena kukuombea Mungu akufike tena nguvu na kuwezeshe. Nani atakuwa wa kwanza apate kushimama? Asante, asante. Nani atakuwa wa pili? Fanya mbio, muda umesonga, fanya mbio. Kuja tu, kuja huku mbele, kuja huku mbele. Nani mwingine anahitaji msaada wa maombi? Njoo kwa Yesu. Umepitia shida, umepitia mateso, umepitia magumu ambayo yanaanza tuma unaanza dévier mission ya Mungu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Oh, asante sana. Kuja na wewe, fanya mbio, kimbia. Jangwa ambayo unapitia itaisha hapa kesho. Hata Yesu naliyapitia, hata manabii na waliyapitia, hata mitume na waliyapitia, hata mashujaa wengine waliyapitia, hata wale ambao wameinuliwa na walipitia jangwa. Kwa nini sasa wewe inaweza kutosha katika msimamo? Inatuma unaanza dévier mission, inatuma unaanza sema bongo, inatuma unaanza ndia uzinzi na ukahaba juu tu ya ukosefu. Tunalika watumishi watashimama na mchungaji ataombea ambao wamepiga magoti. Mungu apate kuwabariki.
Baba Mungu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao tunapopokea neno lako linatueleza juu ya uwezo wako. Tunaendelea kuonesha wandugu ambao wanapojitambua, Bwana uendelee kuwahudumia, uwajaze neema yako wakati ambao wanaonekana mbele zako, wakuone ya kwamba wewe ni Mungu ambao unaokuwa na uwezo. Samehe kila mmoja, kila mmoja kuone ya kwamba wewe ni Mungu wa itamu ambao unaoendelea kuonesha uwezo wako. Tunaombea baraka zako ziendelee kuwashiriki, wakuone ya kwamba wewe ni Mungu ambao unaongoza wana wako. Tunawainua mbele zako, Tunatumaini ya kwamba hautawapungukia wakati ambao wanaendelea kuonekana mbele zako, wakuone ya kwamba wewe ni kiongozi wa maisha yao. Tunaombea neema yako uendelee kuwahudumia, uwajaze furaha, uwajaze baraka, uwajaze neema yako kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunawasogeza katika mikono yako. Amen.